Mzigo unaanza unaonyesha kwamba kuna mwanadada anawasha taa kwenye gari. Huyu mwanadada ni mwanadada ambaye hajui hapa amefikaje, ndo kwanza anaamka kutoka hii sehemu. Anaangalia nyuma ya gari anakuta kuna mtu amefungwa na amevalishwa dude kichwani. Huyu mwanadada hakujua huyu ni nani na yeye mwanadada hajijui yeye ni nani. Inaonyesha kwamba huyu dada amepoteza kumbukumbu zote, hajui chochote ambacho kinaendelea. Ameshangaa tu amezinduka yuko ndani ya gari. Je, kwenye gari amefikaje? Huyu mwanadada anaitwa Lizi, na Lizi ni mwanadada mmoja ambaye hajui hapa amefikaje, ila tayari yuko eneo la tukio na nyuma kuna mtu ambaye amevalishwa kinyago, amefungwa kabisa, hawezi kuongea chochote. Na huyu mtu anaonekana hata nyuma ya mikono yake amefungwa pingu. Huyu jamaa akajitahidi kuongea hadi akaweza kuongea, akawa anamuita yule mwanadada kwamba nifungulie, nifungulie. Lizi akaamua kutoka nje na kupiga kelele kwamba kama kuna mtu yuko karibu amsaidie, ila huyu mwanadada kumbuka hana kumbukumbu yoyote na hapa hajui amefikaje fikaje. Akafungua mlango wa nyuma ya gari akaanza kumuuliza yule jamaa, wewe ni nani? Na mwanadada kumwangalia mkononi akamkuta yule jamaa amepigwa pingu. Mwanadada akaamua aende mbele ya gari na kuanza kuliwasha gari. Ili anaendelea kuhangaika hangaika, ghafla pembeni akaangalia hivi, akashangaa kwamba kuna hisia za ajabu zinamjia juu yake, ila ajijui yeye ni nani, kwamba amepoteza kumbukumbu kabisa, hana chochote anachokijua. Ila kwa majina huyu mwanadada anaitwa Lizi. Lizi ndio jina lake, na hata hapo hajui kwamba anaitwa Lizi. Alivyoangalia pembeni akaona kuna kidude ambacho kama ni sound recorder ambacho kimeandikwa play me, yani nibonyeze mimi, yani nisikilize mimi. Alivyoamua kukisikiliza kile kidude kikamwambia kwamba kile kidude kikampa taarifa kwamba wewe unaitwa Lizi na hapo ulipo nyuma yako kuna kiumbe cha ajabu ambacho kimefungwa. Hiko kiumbe hutakiwi kukifungulia, na ukikifungulia tu kitakuwa ndo mwisho wa maisha yako. Na kile kidude kikamwambia kwamba chukua peni pembeni, uwe unaandika kila kitu ili uweze kukumbuka, kwa kuwa wewe huna kumbukumbu kabisa. Huyu mwanadada akaanza kuogopa sana, kwa kuwa hajui amefikaje na amekutana na ujumbe wa ajabu umemwambia kwamba nyuma aliyofungwa ni kiumbe cha ajabu, na yeye hapo anatakiwa afanye juu chini, ajikomboe, atumie silaha yoyote, ila asikifungulie kile kiumbe ambacho kiko nyuma yake, kwa sababu akikifungulia basi itakuwa ndo mwisho wa uhai wake. Mwanadada Lizi akaendelea kuhangaika hangaika na kupambana pambana. Ghafla yule kiumbe wa nyuma akaanza kuongea, akaanza kumwambia kwamba naomba unifungulie na nimebanwa sana, naomba unifungulie japo hata dirisha. Lizi akachukua nyundo akataka mpige kichwa yule kiumbe, ila Lizi akatulia. Yule kiumbe akaanza kumwambia usiniue, mimi ni binadamu kama wewe na mimi ni kakaako, usiniue, wewe unaitwa Lizi na mimi ni kakaako, na wewe una kawaida kila siku kuja kunifunga mimi na kunifanyia hivi, usinifanyie hivi, mimi ni kakaako. Lizi akaanza kumsikiliza kwa makini. Yule jamaa akawa anaongea anasema yeye ni kakake, na kama Lizi yaamini, yule jamaa akamwambia kuna picha, angalia kwenye gari lake kuna picha, na hiyo picha akiangalia atajua kwamba huyu ni kakake aliyomfunga nyuma. Na Lizi yeye ana tabia kupoteza kumbukumbu, akipoteza kumbukumbu basi umfanyie hivyo kakake. Je, ni kweli yule aliyekuwepo nyuma ni kakake au ni jamaa ambaye anafanya mchezo? Bado hatujui mimi na wewe. Sasa Lizi kumbuka tu kile kidude alichokisikiliza au sound recorder aliyosikiliza ilimwambia kwamba aliyokuwepo nyuma ni kiumbe cha ajabu sana na asifanye chochote wala asikisaidie, ila huyu jamaa anamwambia kwamba yeye ni kakake Lizi. Twende kazi tuangalie mzigo wetu. Yule kiumbe akaanza kuongea sana kumwambia kwamba, akaanza kumsihi Lizi kwamba mimi ni kakako na usinifanyie hivyo, usiwahi mfanyie hivyo kakako kwa kuwa haitakuwa vizuri, nifungulie uniache ukiwa huru. Yule Lizi akakataa akasema mimi siwezi kukuamini kwamba wewe kweli ni kakaangu kwa sababu sina kumbukumbu yoyote. Nitajuaje kwamba wewe ni kakaangu? Yule jamaa akamwambia kama ukitaka kujua kama mimi ni kakako, basi angalia kwenye gari lako, kuna picha ambayo tulipiga mimi na wewe. Ukiangalia hiyo picha utajua kwamba mimi ni kakako. Lizi akachukua ile picha akaangalia kwa makini, akajiona yuko yeye amepiga na mwanaume mwingine. Sasa huyu mwanaume mwingine yeye hamjui kwa sababu amepoteza kumbukumbu. Na je, huyu alikuwepo nyuma ni yule mwanaume aliyopiga naye kwenye picha? Lizi bado alikuwa na mashaka kwa sababu yeye hana kumbukumbu, na hata kama ni picha hajui kwamba huyu jamaa je aliyopiga naye picha ni kweli ni huyu nyuma. Na kumbuka Lizi ashaambiwa huyu jamaa akimfungulia tu basi Lizi yeye hapo hapo itakuwa ndo mwisho wa maisha yake. Sasa Lizi akamkaba kwa hasira, akawa anataka mpige jamaa amzuru amuue. Baadaye Lizi akaamua amwachie tu kwa sababu alimnyonga kwa nguvu sana, ila baadaye Lizi akaamua apotezee tu, akarudi zake kwenye gari akawa amekaa. Sasa Lizi amekaa bado machale anamcheza na akaona kabisa hapa mbona kama mambo yamezidi kuwa mengi zaidi. Na yule kiumbe alikuwa anaendelea kupiga kelele na alikuwa anaongea kama binadamu, yani haijulikani kwamba ni kiumbe cha ajabu au ni kweli ni binadamu wa kawaida, bado hatufahamu. Sasa Lizi akaamua kurudi zake, akarudi zake kwenye gari, akawa amekaa tu hivi anafikiria afanye nini. Kumbe nyuma yule kiumbe alifanikiwa kufanya jambo moja tu. Yule kiumbe alifanikiwa kujifungua. Sasa Lizi anakuja kushtuka hivi, akashangaa aoni machoni, yani anaona giza tu, akawa anapapasa papasa, kumbe kiumbe tayari kimeshatoka nje. Sasa Lizi ana mtihani mzito wa kupambana na hiki kiumbe. Je, atakiweza?
Kupapasa papasa nje, bwana Lizi akawa anahisi kama kuna kitu nyuma yake. Huyu kiumbe alikuwa anakuja kwa chap sana, kwa sababu kweli hakuwa binadamu wa kawaida, alikuwa ni kiumbe cha ajabu. Lizi akawa anautea utea tu, ile jamaa akawa anampiga sana Lizi, akawa anaanguka Lizi. Baadaye jamaa akamvizia Lizi na akamkaba shingoni, akamkaba kwa nguvu, akawa anataka kumuua Lizi. Lizi akajifanya tayari kama ameshakata roho. Yule jamaa akamwachia, akajua tayari ameshammaliza Lizi. Kumbe bado, kumbe Lizi alimvizia akampiga nyundo ya shingo. Alipompiga nyundo ya shingo pale pale, ghafla Lizi fahamu zake zikarudi, yani Lizi akaanza kumbukumbu zote zikawa zimerudi. Na pale pale Lizi akawa huru na kila kitu kikarudi. Kumbe yule alikuwa ni agent wa shetani.